Asalamu alaikum. Mheshimiwa Mstahiki Gavana wa Kwale, rais wetu wa tano wa Jamhuri yetu ya Kenya, dadangu gavana wa pili wa gatuzi la Kwale, dadangu Fatuma Achani. Na tunasema hatuachani na Achani kazi, hatuachani na Achani kazi. Mimi nimerudi tena hapa hivi leo, na nataka pia nisichoke kuwashukuru watu wa Msambweni kwa vile ambavyo tulikuja tukawaambia na tukawaonesha njia na njia mkaifuata, na mpaka leo tuko na Faisal hapa kama mbunge wetu wa kwanza tuliyekuwa naye wakati wa kizaazaa hiki cha hao na sisi. Kwa hivyo nataka niwashukuru sana sana watu wa Msambweni. Leo tumekuja na naibu wa rais, na mimi naamini kwa majaliwa yake Maulana, naibu wa rais atakuwa rais wetu wa tano wa Jamhuri yetu ya Kenya. Nyinyi muko hapo ama muko wapi? Ni hivi ama sivyo? Simvuli anasema ni Ruto, na nyinyi munasemaje? Si Achani anasema ni Ruto, na nyinyi munasemaje? Si Faisal anasema ni Ruto, na nyinyi munasemaje? Wabunge wenu wote, viongozi wenu wote wa huku Kwale, si wanasema ni Ruto, na nyinyi munasemaje? Hata sisi kule Kilifi tunasema ni Ruto, na si Ruto kwa maneno, Ruto kwamba tumevivalia njuga, yani tumepiga mbizi, yani fakwenda roga na hundahundula. Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie hivi ndugu zangu, sisi kama viongozi wa Pwani, sisi ndio tuliokuwa kule na tukawapeleka nyinyi huko, lakini baada ya kuona tulipigwa chenga na kupewa maneno ya utapeli na hakuna chochote kilichofanyika, nataka niwaambie katiba imetupa fursa ya kurekebisha tuliyoyakosa, na tuliyakosa kwa sababu yule mzee kama alivyotapeli wa kisiasa aliweza kututapeli sisi. Lakini nataka niwaambie, mwanaharamu huzaliwa mara ngapi? Basi kama tulizaa mara moja haramu, hivi sasa tuna akili zetu mpaka tukatie ndoa, kisha mambo yaendelee. Si ni kweli? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa hapa Sawa na Msambweni, Kwale na Pwani kwa ujumla, kwamba sisi tumedhulumika vya kutosha. Utetezi hakuna. Kila tukija sisi tunazungumzia mashaka, lakini imefika wakati hivi sasa, na mifano tulioneshwa na Mvurya ni kwamba matatizo yakipata mtu ambaye ako tayari kuwatatua, matatizo hutatuka. Na yule ambaye yuko tayari kuyatatua matatizo ya Wakenya, hii Sawa ikiwa ndani, hii Msambweni ikiwa ndani, na Kwale kwa ujumla na Pwani, nataka niwaambie si mwingine ni William Samoei. Hawa wanaume hawa mnaowaona wamekuja huku Pwani na stori nyingi sana, na mimi nataka niseme hivi, tunasema yule ambaye hana mifano yake tunasemaje huku Kwale? Sisasikia. Yule ambaye hana cha kutuonesha hapa Kwale, Raila chafu, Raila chafu. Hao wengine wanaosema ati wanapigana na Achani wana kipi cha kutuonesha? Chafu, chafu. Nataka niseme sisi tumepotezewa muda sana kama Wakenya. Tuliacha miradi na project za thamani ambazo zingetengeneza kazi kwa mwananchi wa kawaida, lakini zikawachwa kwa sababu Viongozi wale mabwenyenye wameshikana kuhakikisha ya kwamba wanataka kubadilisha katiba kwa sababu ya vyeo vya watu wachache. Mimi nataka niwaambie, mpango mzima wa BBI ulipoteza maisha na biashara za watu na mipango mizima iliyokuwa imewekwa kwa sababu ya mwananchi wa kawaida. Lakini rais pamoja na lile kundi lake wakasema wao hawana kazi ya kuangalia isipokuwa wapangie vyeo wale mabwenyenye na watu wakubwa katika hii nchi. Ndio lazima lazima katiba ibadilishwe. Haibadilishwi kwa ajili yako. Nataka niwaambie, walikuja wakatudanganya kwamba eti katiba ikibadilishwa na BBI ikiwa pesa sisi kama wapwani tutapata. Cha kusikitisha zaidi, aliyekuwa champion wa maneno hayo ya wapwani wadhulumike na pesa zao zitolewe kutoka mifuko ya kaunti zao, takriban 5.6 billion kutoka huku pwani, hakuwa mwingine, alikuwa yule jamaa wa kitendawili. Hii pwani hii, Kwale, Kilifi, Lamu, Tana River na Taita Taveta, pesa zilitolewa na watu walikuwa wanang'ang'ana kule bungeni, kule Senate, lakini hatukumsikia akisimama na sisi. Alishikana anasema wapwani pesa zitolewe zikaongezwe zile kaunti za kule Nyanza. Ni mutu ye nauza, ni mutu wa Digoye ana maana ye. Sasa hivi sasa sisi tunataka tuambie yale ambayo yanasemekana, sijui oh, BBI itarudi, BBI ije, BBI isije, whatever the outcome, Wakenya washaamua. Rais ni William Samoei Ruto. Tunajua hiyo BBI ni ya wale mabwenyenye walioahidiwa vyeo. Sisi tunasema rais ni Ruto ambaye atatengeneza nafasi ya kila Mkenya, awe Mdigo, awe Mduruma, awe Mkamba, awe Mgiriama, awe Mkikuyu, awe Mkalenjin, awe Mturkana, awe Msomali. Hawa wote wa Kenya watapewa nafasi sawa kuweza kujitegemea na ile economic model ya UDA tukiongozwa na Mheshimiwa William Ruto, kwamba kila mtu aheshimike katika kazi yake na ainuliwe kutoka juu kwenda wapi? Kutoka chini kwenda wapi? Kutoka chini kwenda wapi? Yani bottom, yani bottom, bottom. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, hatuwezi sisi kusumbuliwa na simba wa kuchora. Tunaelewana? Hatuwezi kusumbuliwa na nini? Hatuwezi kusumbuliwa na nini? Nataka wanisikie na tuwaambie, simba wa kitabuni hatutishi, my friends. Tushaamua tutaitembea hii Kenya na tayari tushaitembea. Tunajua wananchi wameshamkubali William Ruto, na hata mkifanya nini hamutageuza fikra za wananchi wa Kenya. Sisi wa pwani, sisi wa pwani, sisi wa pwani, sisi si ngome ya mtu vile mnavyofikiria. Tuko na kura zetu mifukoni na tumeamua siku ya kura tutatoka kwa wingi na tutapigia William Samoei Ruto, mtu aliye na ajenda, aliye na mpango, aliye na sera. Hatuwezi kushikana sisi na mtu ambaye kitandawili, sijui kitandawili, sijui ria, sijui nani. Tunataka tuwaambie huo muda umefanya nini? Umeisha. Na tunasema kama ndo hakuweza, ataweza sasa. Yaani mimi nataka nimwambie Raila, nataka nimwambie Uhuru Kenyatta, ngoja nikwambie baba, mtu havuti shiti kama kumepambazuka. Tuelewana? Naona yule jamaa wa kitandawili yuwavuta shiti wakati kumeshapambazuka. Nataka nimwambie sisi tunamjua na hatutashughulika na yeye, kwa sababu kama haikufaa rangi kwenye ukuta, chokani kazi, chokani kazi.
Walichukua kazi zetu hapa moja kwa moja mpaka kwa shamba la mtu binafsi na familia moja, kazi zikatolewa hapa zikaenda mpaka kule. Nataka nimwambie hatujaanza siasa. Wakati tukianza siasa, baba, tutakwambia peupe, maadamu umeanza, sisi tuko tayari kukumalizia. Tunaelewana? Maadamu ameanza, sisi tuko tayari kufanya nini? Kwa hivyo tunasema BBI hiyo outcome itakayotoka kutoka kotini, sisi tuna imani haitabadilisha Mkenya, kwa sababu Mkenya ameshaamua ni Ruto na ni nani? Ni Ruto. Tunasema number 1 ni nani? Ruto. Number 2 Ruto. Number 3 Ruto. Na ukikosa hayo yote, number 4 rudi kwa number 1, 2, 3, utakuta jibu ni Ruto. Kwa hivyo kwa hayo machache, mimi ndiye yule yule shangazi wa taifa, kwa maneno kidogo, si ndio? Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Kwale, na mimi nataka niwaombe ya kwamba huyu gavana wenu ametutia imani sana, si ndio? Na tuna kila sababu sasa za kumchagua Mheshimiwa Fatuma Achani, maana ile kazi ambayo Mvurya amefanya, Fatuma Achani alikuwa nyuma yake. Wakipanga wanapanga pamoja, wakitekeleza wanatekeleza pamoja. Kwa hivyo yale yaliyobaki na yale mapya mazuri Fatuma atashikilia tukienda mbele, si ndio? Kwale itang'ara ama haitang'ara? Hatuachani na Achani, hatuachani na Achani. Waambieni wale wanaompinga Fatuma, hata hapo walipo, kama si Ruto hawangekuwa wako hapo. Lakini nataka nikwambie, Your Excellency, Waswahili wasema fadhili mfadhili nani? Mwanadamu. Tenda wema wende zako, shukurani.
Asante sana shangazi, asante sana.